Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Ya leo tumetembelea jimbo langu zima, jimbo la Muleba Kaskazini ambalo urahisi wa utendaji nimegawa kwenye tarafa tatu. Tarafa ndogo ya Mshabago ambako nimekwenda Kianshenge, shule ya msingi Mwijage ambako tumejenga vyumba vinne vya madarasa, lakini ni bahati mbaya nikakuta masharti ya wakaguzi, choo ilikuwa haijakamilika, lakini tukakusanyana wananchi tukakubaliana wote, tumeweka pesa ya kutosha kuweza kutengeneza vyoo viweze kujengwa mara moja, vyumba vinne, vitano vya madarasa na vyoo. Na tukaja kwenye tarafa ya Kamachumu tukachagua sehemu moja Buria Kashaju ambako imejengwa shule mpya Kanyamkure, shule yenye vyumba vitano, nzuri tu ya kisasa, na yenyewe tulikuwa na mapungufu ya choo, tumekubaliana na wananchi tumemaliza. Tukaja Katoke B na yenyewe ina upungufu wa madarasa ambako wenzetu wa World Vision wametuahidi tuwape viono, tuwape mawe, matofali na mchanga, na wananchi tumekubaliana, tumechanga vitu vyote, World Vision watukabidhi funguo. Lakini kuna mradi unaoendelea wa mimi mbunge na wananchi wangu ambao tunajenga vyumba vinne na chumba kimoja cha ofisi, vyumba vitano ambayo imefika usawa wa linta. Kwa hiyo inakwenda vizuri. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ya kukagua miradi ya maendeleo. Kitinda mimba ni ile daraja lililoko nyuma, daraja la Kishara lililoko kwenye mto Ngono. Ni daraja limesanifiwa kwenda miaka 100 kwa sababu gari zenye uzito wa tani 80 zinaweza kupita, ambazo haziruhusiwi kupita barabara yote ya Kitanzania, lakini na maana tunalenga miaka mingi ijayo mbele. Daraja la Kishara linakwenda vizuri, ingawa ningependa liende kwa kasi zaidi, lakini na imani kwamba watendaji wanaohusika, nimeongea na watu wa TARURA na watu wa TANROADS, basi tunapokamilisha daraja hili nitapigana kuhakikisha kwamba na hizi ring road ziweze kuwa zimetengenezwa, tuweze kuvuka na kuweza kuchangamsha uchumi kama dhamira ya daraja ilivyo. Katika ziara tumezungumzia swala la uvuvi haramu, kwa sababu ukanda wa ziwa, mimi napakana na maji ya ziwa Victoria, na sehemu kubwa ya ziwa Victoria iko katika jimbo langu. Navyo visiwa vya wavuvi, visiwa vya Goziba, Kerebe na visiwa vyenye makazi mengi ya watu kama Bumbire, Kinagi, Nyaburo na Makibwa. Tumezungumza ili swala la uvuvi haramu au zana zisizotakiwa, na tumekubaliana kwamba nyavu au zana zisizotakiwa wazikabidhi kwenye mamlaka, na nimewasihi wale wanaohusika wazipokee, wazidestroy, waachane na wananchi. Na wananchi nimewahakikishia na niwaeleze kama waziri mwenye dhamana ya viwanda, mimi najua nyavu zilipo, lakini nyavu hizo lazima ziletwe kwa utaratibu maalum kusudi watu wasije wakachomekea na zile za substandard. Swala jingine tumezungumzia swala la mazao, swala la kahawa. Dhamira ya serikali ni kuhakikisha kuleta ushindani, wanunuzi washindane, bei ipande. Kwa hiyo watu wa Barimanyaira na Butura inaondoka. Kwa hiyo zile society zitarudi na wananchi wanahimizwa kulima sana mibuni, na halmashauri kama walivyoagizwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wanapaswa kutengeneza vitaru vya kugawa miche. Jambo la kimsingi ni kwamba tulilokubaliana ni kwamba panapo maelewano mazuri, wananchi wakielewesha vizuri, wananchi wakionyeshwa uwazi katika michango, wataweza kuchangia michango ya maendeleo. Wananchi hawakatai, ila ikiwemo hali ya mashaka kupiga piga, basi watu wana ugonjwa wa kustuka, wanakataa kuchanga. Kwa hiyo nimewahimiza watendaji wajaribu kutumia ushawishi zaidi, kuongea na wananchi zaidi, kusudi waweze kuleta michango mingi ya kuendeleza miundombinu na sekta zetu. Na katika kuchanga, tusiwaumize wale wazazi wenye watoto, tusiwaumize wanakijiji. Twende, kuna watu wenzetu wanaishi nje ya vijiji vyetu, nje ya kata zetu, nje ya wilaya yetu, nje ya taifa letu. Tunao watu Ulaya, Amerika na wapi, na wenyewe watusaidie, kwa sababu hizi shule ndizo ziliwasomesha wakaenda huko walikokwenda, basi wanapashwa kurudisha katika jamii. Kwa hiyo mgambo haitakiwi, lakini mkishakubaliana kijiji halafu mtu akakaidi, msimletee mgambo, mletee FFU. Kampeni kubwa ni kuhakikisha vijana wanakwenda shule. Tumeongeza shule za kutosha, ziko sekondari, na naweza kuhakikishia rate ya watoto kuenda kufanya kazi za uyaya inafutika. Na najenga chuki kwa kuonyesha kwamba mtoto katika hali ya kawaida akipata fursa atasoma na anaweza kuwa mtaalamu.
Sisi tumekuwa kwenye maisha ya kawaida, tungeamua kwenda kuwa mayai au walinzi, lakini bibi zetu, mama zetu, wazazi wetu walijitahidi wakatupeleka shule. Tuko hapa tulipo. Kwa hiyo kila mtoto apatiwe fursa kusudi akajaribu huko mbele ya safari. Kwa hiyo inawezekana na watu wana respond. Sio tatizo kwangu, ni historia zilipendwa. Mimi nao rafiki zangu wengi nimefanya kazi nao, nimeishi nao, tumefanya vizuri. Ninaomfahamu na mkumbuka rafiki yangu Waziri, alikuja kijana alikuwa ananisaidia kuangalia mifugo yangu. Leo Waziri ni dereva anaendesha magari kwenda DRC Congo, lakini alianza namna hiyo. Kwa hiyo mtu usiridhike na hali unayoanza nayo. Tumia hiyo hali unayoanza nayo kama mapito kwenda kwenye maisha mazuri.